Kwa sababu inawezekana mtu ukawa unamfundisha anahisi labda kama nahisi labda kuna vitu vinabadilika labda kwenye analysis, lakini hakuna kinachobadilika.
Ndio.
Ndio maana hata jana nikaona ngoja niwape hii quiz kidogo, hii kazi kidogo, macho kidogo yaanze kujifunza kuona vitu, kwa sababu ni muhimu kuanza
Ndio.
Ndio.
kuviona vitu, na sio rahisi kuviona. Unaweza mkajaribu kufuatilia mkaona kama vile hamvioni, lakini tunaonekana inaonekana ukiwekeza muda, ukiwa unapita pita hivyo utaviona sana.
Ndio.
So analysis tunavyofanya nimeshaelekeza, nafanya tu marudio kazia zaidi.
Ndio.
Ndio.
Analysis tunavyofanya mara nyingi hatuanzi na lower time frame, lazima tuanze na higher time frame, na tunavyoanza na higher time frame mara nyingi tunatumia time frame tatu kujua direction ya soko, endapo mojawapo imetupa labda changamoto ya kujua direction. Yaani unaweza kafika stage ukawa unaona mbona kama hapa sielewi direction ya soko, mbona kama soko halijaanza kugeuza, labda ili niangalie opportunity.
Ndio.
Kwa mfano weekly time frame, labda tuseme weekly time frame inakuonyesha kwamba soko limeingia kwenye order block, lakini bado hujaona ile liquidity sweep. Kama mnakumbuka maelekezo yangu kwamba tunapotaka tujue direction soko nataka kuanza kureverse, lazima tuone liquidity sweep, iwe kwenye order block, iwe kwenye imbalance.
Ndio. Liquidity sweep.
Sawa.
Imbalance.
Sawa.
Sasa unaweza kukuta time frame yako, haya time frame kama nilivyosema ziko tatu, daily, weekly na monthly. Unaweza kukuta kwenye time frame yako kubwa mojawapo, labda tuseme ni weekly, ndio imeonyesha soko limeingia kwenye order block, lakini sasa hiyo weekly haionyeshi kama soko limeanza kureverse. Ili tuseme limeanza kureverse, lazima tuone liquidity sweep. Sasa ili ujue kama kweli hapa tunataka kujiandaa kureverse, unaenda kwenye hiyo ni weekly tuseme, unaenda kwenye daily, unaicheki daily. Ukiona daily na yenyewe bado haieleweki, nenda monthly. Lazima pale utajua kwenye hizo time frame. Lazima utajua tu hapa mimi natafuta hapa tu, mimi confidence yangu iko upande wa kubuy au kusell.
Sawa.
Usipoona kabisa, basi jua bado wiki yako haijakaa vizuri kwenye hiyo pair. Nenda kwenye pair nyingine, fuata zile zile sheria. Sawa?
Sawa sawa.
Hakuna mabadiliko. Sasa hapa kuna hebu jaribu kucheki. Sawa, na I think kuna somewhere, yeah, hapa. Cheki hapa hii area. Kuna hii area hapa. Kuna hii area hapa ni nini ya kuangalia. Ukiangalia hapa nataka nionyeshe kuna order block hapa. Nibadilishe hii tool. Kuna order block. Kuna order block iko hapa maeneo hii hapo nyekundu kama unavyoona, hiyo ni order block. Sasa price hapa ilikuwa inashuka. Ilikuwa inashuka kutoka huku juu. Huku juu nako ukisema upaangalie utaona tu, utaona ni kuna opportunity nyingi za kusell zilikuwepo. Kulikuwa na setup nyingi za kuonyesha kwamba tunajiandaa na kusell. Sawa. Price ilikuwa inashuka hapa.
Sawa.
Naweza kusema baada ya nini? Baada ya kusweep hapa. Baada ya kupiga liquidity sweep hapo, sawa.
Ndio.
Lakini pia nyuma yake utagundua kuna imbalance. Sawa. Kuna imbalance hapo kama unavyoona price ikatengeneza liquidity sweep hapa, tukaanza kureverse, si ndio?
Ndio.
Sasa hapa tulivyoingia hapa tukakuta kuna order block.
Ndio.
Price imefika katika order block, lakini sasa ukicheki hapa candle ni za kusell hizi mbili. Na last time price nyuma yake ili break nini? Ili break hii level, si ndio? Ambao ni kama inaashiria soko linaendelea kusell, si ndio? Hapa kama mnaona soko lilivunja hapo.
Sawa sawa.
Sasa soko lilivyovunja hapo likawa limeingia kwenye order block tayari. Pap. Sasa sisi hatuwezi automatically tu tukaanza ku look for buys hapa kwenye hii, wakati unaona kabisa weekly bado haijakuonyesha nini? Bado haijakuonyesha utayari wa soko ku reverse. Sawa, yani ile nini liquidity sweep, yani soko halijapiga hivi.
Kukubali.
Halijapiga hivi, tuanze sasa kujiandaa kwamba soko ita reverse, labda tu look for setup yetu ndani ya lower time frame.
Ndio.
Ndio hapa sasa, ili uconfirm zaidi kama tumeshakuwa tayari ku reverse, basi unaenda kwenye nini? Kwenye daily.
Unacheki kwanza daily, hii kwa weekly, unacheki daily uone daily inaonyesha nini. Ukicheki daily, daily haionyeshi kabisa hapa, bado haionyeshi reverse. Cheki hapa chini, nime candle ya daily ilo ya mwisho hii ilivunja hii level.
Ndio.
Na level hapo ilivunjwa.
Na body.
Sasa hii candle ya mwisho ya daily, na huko nyuma yake kucheki kuna kama imbalance ya, ni imbalance tu inaonekana, japokuwa ilikuwa soko limesha kama kufill kidogo, imeiziba kidogo, lakini still ilikuwa ni very big imbalance hapa.
Ndio.
Soko ni kama limeingia kwenye imbalance ya daily, sawa?
Ndio. Ndio.
Sawa sawa.
I hope mnanielewa wote. So tulikuwa bado
Yeah.
Ndio.
hatujaanza ku reverse. Sasa nini tunafanya nini? Hii daily tayari na yenyewe bado haionyeshi reversal. Weekly mkikumbuka, check weekly, tukawa tumeingia kwenye order block ya nini? Ya weekly, ambayo ni hii. Hii ndio order block ya weekly. Okay, let's say twende sa monthly ambao ni kwenye finalize kabisa direction. Ukienda monthly hapa macho yanaona vizuri tu, utaona hapa juu hapa kulikuwa na imbalance, sawa, hiyo imbalance, lakini hii hapa ni order block ilipoanzia hapo, kama mnaona nimechora na line hapo,
Ndio. Ndio.
Yeah.
order block ilianzia hapo kwenye hiyo line. Kwa hiyo price imeshagusa kwenye order block, si ndio?
Ndio.
Ndio.
At the same moment price imefanya nini? Yani imeshaziba imbalance at the same moment na imetouch order block, si ndio?
Imbalance na imetouch. Ndio.
Hii ndo tunaiona kwenye monthly. Sasa kama monthly imeshaonyesha hivi na hata tunaona bado hapa, yani kwa kifupi hapa bado kabisa direction bias ya kubuy huioni kama wewe bado ni beginner kawaida. Mimi nawafundisha kama beginners. Uwezo ukawa una confidence ya kusema hapa nianze buy, lakini ukicheck tu kama candle imefika level hii kwamba imesell afu inaanza kupanda juu hivi, unakuwa unapata direction kwamba dalili kwamba ile soko inaweza likawa linataka kubuy, si ndio?
Sawa sawa. Ndio.
Ndio.
Ukiona yani namna hii kwamba imeziba imbalance afu imetap order block, unaona like price inaweza ikawa tayari kufanya nini? Kubuy, kwa sababu hata kwenye weekly price imeenda iko kwenye nini? Kwenye order block. Unaona price imesha tap order block, bado tu haijaanza kugeuza.
Ndio.
Kwa hiyo kwa trader ambaye sasa unazidi kutengeneza uzoefu na soko, hauta buy hapa moja kwa moja, si ndio? Hauta buy moja kwa moja.
Ndio.
Ndio.
Sasa wewe utabidi ucheki daily, ucheki daily na yenyewe ilituonyesha nini? Kwamba soko bado halijaanza kureverse, si ndio?
Reverse.
Bado unaona hapa ikeno.
Sawa sawa.
So ukishaona hivyo unakuwa unapata hapa, kumbuka tumeshapata idea ya kwamba hili soko linajiandaa kubuy, ila sasa hatujapata uhakika kama kweli linageuzia wapi, kwa sababu zile ni higher time frame. Ukumbuke higher time frame,
Yeah.
Ndio.
higher time frame ni time frame kubwa sana. Wewe unaweza ukawa unajua kabisa tayari nipo kwenye order block ya daily au ya weekly na ninajiandaa kubuy, lakini haujaona ile liquidity sweep ya tunasema kama ku initiate, kuanzisha nini buy, kwamba tuanze kubuy sasa, kwa sababu kama hujaiona ukaingia kwenye ila maelezo sio,
Right. Sawa.
Ndio.
umenielewa, si ndio?
Na mtandao kidogo unasumbua kwako.
Oh, ghafla naona limeleta taarifa. Sasa hivi unanisikia, si ndio?
Naona mtandao unakusumbua tena.
Yeah, sasa hivi umetulia, si ndio?
Yeah,
Yeah. Yeah, umetulia.
Umetulia sasa hivi, si ndio? Yeah. Wacha
Ndio.
Ndio.
tuendelee haraka haraka kabla mambo hayajawa mabaya, kwa sababu mimi mwenyewe sipendi hii kero ya mtandao, inaboa. Kwa hiyo hapa nilikuwa naelezea kwamba lazima to make sure kwenye higher time frame tumeona kale ka liquidity sweep, soko limeonyesha ka utayari ka kugeuza, sawa, ili tuweze
Ndio.
Ndio.
kuka trade ka opportunity ka kubuy. Sasa ukikuta kule hauja liquidity sweep haijatokea, inaweza ikatokea wewe tayari ukiwa huku tayari umeshaanza kubuy, ukashangaa umepigwa stop loss, sawa.
Ndio.
Umeelewa hapo? Kwa hiyo sasa hapa hatujaona chochote, tujaribu kwenda kwenye 4 hour at least, sababu umuhimu wa nani time frames zinazidi kukuonyesha vitu kadri unavyoshuka.
Ndio.
Cheki 4 hour bado, kwa sababu hata ukicheki hapa hizi candle zake za mwisho unaona ni za kusell na zinasell kwa nguvu, si ndio?
Yeah.
Ndio.
Ni kama soko bado lina sell kutoka kwenye ile weekly level. Unaona soko ni kama bado lina sell kutoka kwenye weekly level ya kusell kule niliwaonyesha. Kuna level nilionyesha ile ambayo soko hii ya juu hapa yenye mshale hii, unaona?
Ndio.
Nilionyesha kwamba hapa soko liliingia kwenye imbalance, Kwenye hiyo imbalance, alafu ikapiga hii liquidity sweep.
Ndio.
Kwa hiyo ndo likawa lina sell. That's why tunaona soko linaendelea kusell. Sasa hapa hatujaona opportunity ya kubuy hadi wakati huu. Naona. Kwa cha kufanya hapa, ndugu yangu, ni uvumilivu.
Ndio.
Ni uvumilivu. Soko halija kuonyesha anything. Kwa hiyo unatakiwa usubiri soko li print your nini, your setup. Humu kwenye daily na time frame nzuri ya kusubiria soko ni nini? Ni daily. Sawa.
Sawa sawa.
Ndio.
Kwa sababu kama weekly imeshakwambia ni bullish ila haujaona liquidity sweep ya kujiandaa kubuy, basi njoo daily, subiria nini? Liquidity sweep kama itatengenezwa, kwa sababu kwenye daily pia lazima utambue kwamba daily ni strongest time frame pia. Yani kwenye daily inatupa direction ya soko ya siku nzima. Kwa hiyo ukiona liquidity sweep kwenye daily inakupa nguvu zaidi. Sawa, na mara nyingi unaweza kukuta hiyo liquidity sweep ya daily ikawa inaonekana hata kwenye weekly. Sawa.
Sawa sawa.
So kwa mfano hapa tuseme like tumemiss kwa leo, maybe unasubiri candle ya lini? Say candle inayofuatia hapa itakuwa ni candle gani, si ndio?
Ndio.
This is daily. Kwa hiyo labda leo ni Monday, we have missed an opportunity on Monday. Hii ilikuwa nini? Friday nadhani. Hii ilikuwa Friday, soko lime close on Friday, si ndio?
Ndio.
Na kama lili close on Friday, maana yake watu ile level ya daily ya weekly ilikuwa ni ya kusell. Inaonekana kabisa Friday anajua kabisa okay, na sell leo na close next week, nasubiria candle ya Jumatatu itafungukaje. Sawa.
Ndio.
Ndio.
Let's say tumesubiria na soko lime print candle ya nini? Ya Jumatatu. And hii ni oh, zimeprint nyingi. Hii oh my God. Naona net hii bana. Unaona hii iliyofuatia, tufanye hivi. Hii iliyofuatia kwenye daily ya Jumaa ngapi hii hapa?
Ya Juma
Daily ya Jumatatu, sawa?
Eh, ndio.
Ya Jumatatu na yenyewe ilikuwa bado ni ya kusell, si ndio?
Yeah.
Wacha tuone kama ilitap kwenye hii order block yetu huku nyuma. Unaona iligusa order block hii nyekundu huku. Unaona huku?
Ah, order ya daily, okay.
Order block ya daily iliguswa, ambapo pia order block ya weekly imeguswa, order block ya monthly imeguswa. Kwa hapa vyote vina confirm bullishness. Sema bado hatujaona ile structure yetu.
Liquidity.
Sawa? Lazima uwe na strength. Unapo analyze kitu lazima ufuate sheria zako. Usipende sana kuwa na tamaa labda kwa sababu oh, nakoja tu ni buy. Sawa. Kwa hii ni hiyo ilikuwa Monday.
Ndio.
Hii hapa candle ikafuatia ya Jumanne ikawa bullish. Unaona? Sasa kama hiyo candle ya Jumanne ni bullish, maybe let's say twende kwenye nini?
Ndio.
Kwenda kwenye hii ilikuwa ni daily, twende kwenye weekly. Kama mnakumbuka nilisema weekly na daily sometimes na haziachani sana. Tuone kwenye weekly inatengeneza kitu gani, si ndio?
Sawa sawa.
Lazima unafanya hivyo. Umeona hapo, umeona imetap kwenye order block yako tena ya daily. Najaribu kucheck time frame hizi kubwa zinazokuonyesha. Sawa. Aha, safi.
Ndio.
Kwa hiyo ukicheki hapa unaona hii level candle ya mwisho hii nyekundu hii. Unaona ilivyovunjwa. Nyekundu ilivyovunjwa na bullish candle.
Yeah,
Mnaona imevunjwa na nini hapa?
Na wiki.
Na mkia.
Na wiki hapa.
Na mkia. Sasa tayari hapa the market is ready. Market is ready. Kumbuka pia kulikuwa na confirmation nyingi sana za kubuy. Kwa hiyo unajua kabisa unapoanza kutafuta opportunities za kubuy huna pressure. Umejua kabisa mimi ninachokifanya hapa tayari kiko confirmed kwenye higher time frame. Kwa hiyo unakuja kwenye lower time frame. Sawa, tafuta opportunity. Kwa hiyo ni weekly. Let's say tunaenda 4 hour, sawa? Tuende 4 hour tuangalie 4 hour inaonyesha nini. 4 hour ndo hapa hapa tumeshajua the market is ready. Sawa. 4 hour bado haionyeshi setup nzuri, haijafunguka sana.
Ndio.
Ukicheki soko limeshaanza kupiga change of character hapa. Ndio nionyeshe hapa. Sawa.
Ndio.
Naona hiyo change of character hii. This is change of character.
Yeah.
Ndio.
So the market is now huku. Kwa hiyo tunasubiria soko lirudi hapa chini. Kwa hiyo kitu cha muhimu kwanza tunajua tayari 4 hour na yenyewe imeshaanza kuonyesha nini? Ile structure yetu hapa. Nimeonyesha.
Ndio.
Hii hapa.
Yaani soko limeshuka likabuy, likashuka, fanya kama movement, alafu hili hapo. Kwa hiyo unaweza ukasubiria hapo ubuy, unaona structure kama hii, sawa. Unaona kilichotengenezwa, yani ndio kitu ambacho kimetengenezwa hapa kwenye hizi candles. Nimejaribu tu kukihamisha hicho, sawa. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kimetengenezwa hapa.
Okay.
Ni ile ile structure yetu. Sasa sisi inabidi tuifungue zaidi price ili tuone vizuri, sawa. Kwa hiyo 4 hour tunaenda 1 hour, kutoka 1 hour unaenda 30 minutes au 15 minutes, sawa. Unacheki hapo.
Ndio.
Sasa hapa soko limefunguka, sawa. Ili hapa unaona kabisa tumepata
Ndio.
Ndio.
movement nyingi za price, unaona price hiyo imeshuka ikaja ika create change of character hapo. Ndio nifute hii chole kawaida, change of character ndio hii change of character hiyo.
Ndio.
Sasa kama usha create change of character, where is your order block? Kuna hii, sawa, kuna hiyo candle, kuna hii candle, sawa. Lakini pia mtu anaweza
Sawa
Ndio.
akaona, ukicheki hapa, mtu anaweza akaona pia hiyo huku chini candle zinakuwa tatu, sawa.
sawa sawa.
Order blocks tatu, sio candles, order blocks tatu. Au una choose vipi your order blocks? Sasa hapa unapokuwa umekutana na opportunity nyingi nyingi hivi, sawa, order blocks kama tatu, sawa.
Ndio.
Strategy ambayo unatumia hapa kujua ni kitu tunakitaga nini? Optimal trade entry. Nadhani sijafundisha, lakini naomba nikiapply hapa, japokuwa kwa sasa hata kukifundisha kwa sababu najua kina confuse sometime, ila ni muhimu nikifundisha. Unatumia ile Fibonacci tool kama mnaifahamu. Mnaifahamu wote?
Ndio. Ya, naifahamu hiyo.
Yeah.
Fibonacci yenyewe ikiwa mpya inakuwa hivi, ina mambo mengi sana. Inakuwa haijawa set, hawajaiset vyovyote.
Ndio.
Ukiclick sasa kwenye setting, sawa,
Ndio.
Ndio.
itakuletea hizi namba nyingi nyingi zina rangi nyingi nyingi. Wewe utatakiwa tu make sure zilizo na mark za blue. Unaona hizi mark za blue nikitoa hivi zinarudi, sawa? Unaona hizi zinakuwa marked na blue.
Ndio.
Sasa unatakiwa uwe umemark levels ambazo nitawaambia. Na hizo level ambazo utakiwa uwe umemark ni cha kwanza kabisa 0, sawa?
Ndio.
Cha pili moja itatakiwa iwepo, yani maana yake 0, 0.5 na 1, sawa? Hizo zinatakiwa, muhimu sana.
Ndio.
Make sure hizo tu ndo zinatiki, sawa?
Ndio.
Ngoja, oh, zero zero
0, 1, yani 0, 0.5 na 1. Unaweza ukazipangilia tu hapo kwa una edit hizi hapo, kwa unafuta hivi, unaandika labda 0.5, unaona? Alafu ya huku labda tuitoe, una click hata hapo unaandika pia 1, unaona? Unaweza ukawa una edit, una click hapo, hii tuibadilishe labda tu. Sasa unaona zilivyojipanga hapa 0, 0.5, 1. Umeona, si ndio?
moja, okay. Yeah.
Ndio.
Alafu points ambazo la muhimu sasa kuna mwenyewe siku hizi situmii sana 0.62, si ndio?
0.62.
Nikumbushe bwana Amri, 0.62,
Ndio. 0.709.
0.709 of course. Nyingine una market
0.79, 0.79.
0.79, 0.79. Unaona? Ndio hizo bana. Hizi ndio make sure zina tiki. Unaona zilizokuwa na tiki hapa. Namba ni nyingi lakini zenye tiki ni hizo. Unaona hizi? Zenye blue tick tick tick.
Yeah.
Unaona? Hizi kama utaziandika pembeni itakuwa vizuri zaidi. Kwa hiyo hizi na zina rangi tofauti tofauti. Ila ukitaka uzitambue vizuri, sawa? Hizi namba 0, hizi namba 0, 0.5 na 1 uziwekee rangi nyeusi kwa mfano, rangi moja, sawa?
Ndio.
Ndio.
Alafu hii 0.62 uwekee rangi gani itakuwa light? Kijani, ambapo hapo haipo hata kwenye chati zetu kule. Ngoja jaribu kuiedit hata hiyo kijani inakoza kidogo. Kwa kijani hadi hapa. Kijani hapa kwenye hizi tatu. Unaona hizi tatu zenye kijani, sawa? Unaziona, si ndio?
Yeah.
Ndio.
Hizi ndo zinaitwa optimal.
Ndio.